Yes, bana, mambo vipi? Mambo ni aje? Mtu wangu wa nguvu kabisa naona initazama. Yes, kupitia Modoo TV. Yes, kwa herufi kubwa kabisa tunasema yes, leo siku nyingine kabisa tuko na Bando. Yes, Bando MC. Shaitan Boy, Govinda.
Ah, yeah.
Oh yeah. Bana, hivyo wasanii mmeona nini siku hizi kwenye hizo issue za kwenye majina, especially kujipa majina ya wanyama, lakini pia na viumbe fulani hivi. Mwanangu ukatujia na kubwa lao Govinda.
Yeah, I think sanaa ni majigambo sometimes sanaa haihitaji unyonge. Kwa hiyo inabidi uonyeshe majina ambayo yanakufanya watu wengine waogope hata kukuataki kwa sababu yeah, ni kujipa ushujaa.
Oh yeah. Govinda dudu fulani hivi kubwa sana.
Yeah.
Yes bana, nzuri sana. By the way, leo nimesema tuje tupige story na Bando, tupige story kuhusiana na issue tofauti tofauti. Kubwa zaidi leo nikasema tupige story kidogo kuhusiana na personal life, au sio? Yes, maisha ya Bando. Bando, mimi nataka shortly, yeah. Yes, mpaka sasa hivi Bando, kuna watu wako inspired, wako town hapo, unajua zile ukizungumza yes, msanii gani anakuinspire, mtu anakuambia Bando. Yes, yani kuna watu unawa inspire nyuma. Safari ya Bando. Eh? Shortly, safari ya Bando, zile obstacles, ups and down. Tunajua mpaka kufikia town sasa hivi hapa. Na niliwahi kusikia moja kati ya interview yako Bando ukasema kwamba oh, umetoka, tunasema home, umekuja town hamna mtu ambaye unajuana naye mzee. Yes, I mean ndugu wala mtu wa karibu. Ilikuwaje mzee?
Nafikiri tunapozungumzia safari yangu maana yake tunaongelea machozi, jasho na damu ndani yake, kwa sababu haikuwa rahisi.
Oh yeah.
Cha kwanza, mimi ni mmoja wa watu ambao safari zao zilikuwa ngumu sana mpaka kufika hapa nilipo. Si kwa sababu tu ya kumove kutoka Shinyanga kuja Dar, hata kufika Dar na kuendelea na mitikasi bado ilikuwa ngumu, kwa sababu hata wengi nilioanza nao wengi wao waliquit.
Okay.
Basi unaweza ukajua ni kiasi gani safari ilikuwa si rahisi kabisa. Natoka mjini, natoka Shinyanga kuja mjini, nilitoka na plan moja tu, pengine nirudi nikiwa maiti au nirudi nikiwa na bendera ya ushindi kutoka Dar kurudisha Shinyanga.
Oh yeah. Yeah.
Lakini yote kwa yote tumeweza kufanikiwa mpaka sasa hivi kuwa na bendera ya ushindi ya kuwakilisha mji.
Yeah.
So far tunaweza tukasema asante kwa Mwenyezi Mungu na pia asante kwa kila vitu vizito ambavyo tumepitia kwenye maisha, maana ndio vimetupa uwepesi wa sisi kuwa sisi.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
One of the hardest moment ever ambayo Bando unaikumbuka yes ulioipitiaga.
Back the days, kila kitu ambacho nilikuwa nakipitia kwenye maisha ni history, na kila ambacho nilikuwa nakipitia kwenye maisha yangu kilikuwa ni maumivu. Lakini sasa hivi nikikaa nikiangalia success niliyopitia, sometimes sitaki hata kukumbuka ni nini nimepitia.
Oh yeah.
Kwa nini? Kwa sababu sikuwahi kuwa na better days hapo nyuma.
Oh yeah.
Umeona, kila siku nilikuwa naamka ilikuwa ni funzo. Naweza nikasema siku fulani ambayo nilishinda bila kula ni siku ambayo ilikuwa hard kwangu, lakini kuna siku niliugua na sikuwa na mia mfukoni, vipi hiyo siku?
Yeah. Yeah.
So naweza nikasema kila kitu ambacho niliwahi kupitia past kilikuwa kina maumivu. Nilikuwa nanuka shida, nanuka matatizo, nanuka changamoto.
Okay.
Sometimes hata hela ya kula ilikuwa kipengele, hela ya kushonea nguo tu ikichanika ilikuwa kipengele, lakini leo I'm here, so naweza nikasema asante Mwenyezi Mungu.
Mchongo. Jana nilikuwa narudia kusikiliza yes chupa lako lile Sikulaumu.
Yeah.
Swali ile ambalo likaja kwamba issue moja hivi Bando, ile ni situation ambayo ushawahi kupitia real life.
Yeah.
Yes, yani ulisha kupigwa kibuti mwanangu kwa sababu ya mazingira fulani hivi.
Yeah, ishakuwa mara kibao sana. Na hii nafikiri inatokea kwa vijana wengi sana kwa sababu vijana wengi huwa tunaamini mwanamke ana kazi ya kukupenda pia.
No, yeah. Sio kukupenda.
Unaelewa hicho kitu kwamba ukimpenda atakuwa umpende. Yaani kwa sababu unampenda atakuwa na yeye akupende.
Okay.
No, mwanamke sio kazi yake kukupenda. Mwanamke ni kuheshimu uhusiano mlionayo. Unaelewa hicho kitu.
Oh yeah.
Sasa unakuta wengi tunaimba kwamba kukupenda wewe.
Mwanamke sio kazi yake kupenda.
Wewe ndio kazi yako kumpenda.
Sio kazi yake. Oh yeah, yeah.
Sasa tunasahau hicho, na inafika point labda wanawake ikifika point ambapo akazingua au akaquit kwenye mapenzi yetu, tunaona kama yeye ndo ameyeyusha, na kati kiukweli sisi tunatakiwa tu focus sana katika kumtengeneza mwanamke, kumpa basic needs ambazo yeye anazihitaji zinazoweza kuunganisha ile uhusiano, kwa sababu mwanamke anakupenda wewe kwa sababu, ila wewe unampenda pasina sababu.
Yeah. Okay.
Unaelewa hicho kitu? Sisi mara nyingi huwa hatutegemei demu atuofe kitu chochote kutoka kwao, lakini yeye anategemea vitu vingi sana kutoka kwetu, kuanzia ulinzi, muda, anahitaji pesa na kadhalika.
Oh yeah. That's real.
Unajua sasa hivi vyote huwezi kuvipata kama ni mtoto wa kimaskini.
Oh yeah, yeah.
Utampa mwanamke muda, utakosa pesa, utampa pesa lakini utakosa muda, utapata muda kwenda kutafuta hizo pesa ili umletee, lakini utakosa muda wa kukaa naye.
Yeah.
Sasa huwezi kuprovide vyote. So it means focus kutafuta mchele,
Yeah. Okay.
kwa sababu unapokuwa na mchele ni rahisi sana kumuofa vingi kuliko muda.
So Bando real yupo ambaye alizinguaga kipindi hicho anaokoa.
Wengi sana.
Uma.
Sikupitia mara moja tu kwa nyimbo yangu This Time Tomorrow nilikuwa nasema nishie kuachwa na dem kosa sikumpa hela ya pedi.
Yeah.
It's true story.
That's really. Oh yeah.
Nilikutana na dem mmoja, kumbuka aliunganisha sister yangu mimi.
Oh yeah. Sister ndo aliconnect.
Kipindi hicho hicho mimi nilikuwa katika hustle. Kwanza aliniambia hautomweza huyu anapenda hela na nini, nikamwambia sister niunganishe naye.
Oh yeah. Yes.
Wakati na kipindi hicho nilikuwa, but that time nilikuwa napambana na issue ya kupambania swala kutoka sasa kwenye muziki. Let's say nilikuwa nashiriki labda Super Nyotas, nilikuwa nashiriki sijui mashindano manini.
Yeah. Okay. Yeah.
Kwa sikuwa niko strict kutafuta hela. Yaani sikuwa katika mtindo wa kutafuta hela, nilikuwa naiona version ya muziki kwamba nafika mbali.
Okay. Yeah.
Ndio hicho kitu.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa napambana swala la muziki na safiri mikoa kwa mkoa mkoa. Siku moja huyo dem kaniomba hela ya pedi lakini nilikuwa sina. Assume pedi ni 3000 sio 2000, lakini nilikuwa siwezi kuafford.
Buku tatu hivi, yeah.
Unajua? Na alinitolea maneno mengi machafu sana kwa sababu nilimpiga danadana, yani nitakupa jioni basi.
Yeah. Ah, okay.
Jioni, ni ahadi zikawa nyingi.
Ndo ahadi zile za masela.
Unajua hicho kitu kuna mchongo unausikilizia.
Okay. Yeah.
Anashangaa siku nzima imekata mchongo wenyewe, mchongo wa 3000, yani 3000 haijafanikiwa.
Kimya.
Alinitumia sheet moja tu ambapo mpaka leo nilikaga nikasema da, umaskini mbaya.
Yeah.
Ndio maana nikawekeza muda wangu kwenye kutafuta.
Okay. Yeah. Michongo.
Sure.
Na okay, sawa. Tuje kwenye muziki kidogo. Bando ulitoa tunasema Forever.
Yes.
Yes, Forever ukapiga na ma legend au sio bana? By the way, hongera, imefanya vizuri sana.
Shukrani. Shukrani sana.
Kubwa zaidi mwanangu, wakati hatujakaa sawa, yes, muda haujapita mrefu sana mwanangu, ukatuletea remix.
Yeah.
Kitu kikubwa pia, yes, ama tunasema wonderful mwanangu, kwenye remix ukatia niliona ulimcorrect Msafi ukasema bwana, ile alisema wale ni underground, ukamcorrect ukasema ile ni new generation, au sio?
Yeah. Yeah. So underground. Yeah, sure.
So mimi nitumie hiyo new generation.
Yeah.
Uliona nini kimemiss?
Cha kwanza ukitoa generation yetu sisi, hamna generation iliyokuja baada ya hapo.
Yeah.
Na kama ipo basi ifanye vizuri. Naamini muasisi mzuri sana wa muziki wa rap, natamani sana nafasi ambayo ninayo mimi ikitokea nimeng'oka basi wawepo madogo kureplace au vipi?
Yeah, okay.
Sasa tunawapataje kama hatutoa support? Inabidi tuwasupport. Na support kubwa inategemea kutoka wapi? Kutoka kwetu sisi. Na kama sisi hatuonyeshi hiyo support kutoka kwao, maana yake tutaua vipaji vingi sana na vinaweza vikapoteana.
Yeah. Okay. Yeah.
Unajua mtu akifanya kitu ambacho akimuongezea kitu chochote kwa muda mrefu ubadilisha direction. Yaani mtu inawezekana alikuwa ameweka plani zake za muziki, kapambana na muziki labda miaka 3 au 4, imegoma, anaamua kutumia cheti chake sasa cha darasani.
Okay.
Unajua hicho kitu.
Oh yeah.
So nafikiri ni moja ya support ambayo nimeionyesha na nashukuru imekuwa na mapokezi makubwa hata ambayo hata wao hawakuwa wanayatarajia, hata mimi sikuwa na matarajio hayo makubwa zaidi, lakini nilikuwa naamini sifanyi kitu bure hichi, nitafanya kitu ambacho kitakuwa kina manufaa kwa society, hata kama kitachelewa kufika, lakini nachoshukuru kimefika on time.
Yeah. Kubwa sana. Kwa nini Forever Bando na sio ngoma nyingine maybe tuseme?
Yeah. I think kwa kila mwaka mimi na hiyo na lazima nitafanya ngoma na msanii mchanga. Yaani hata kama awe ndo ameanza game au hajaanza kabisa kutoa nyimbo zake, lakini kila mwaka lazima nitafanya hivyo. Mwaka juzi kama nakumbuka nilitoa Naomba Tuongee, nikatoka na dogo mmoja anaitwa Rock Funto, alifanya chorus ya Naomba Tuongee ile.
Okay.
Mwaka jana Dawei, tumeona Dawei kwenye Sagodi.
Yeah.
Mwaka huu plani zangu ilikuwa at least basi nifanye kazi na wasanii wachanga hata watatu au wanne.
Yeah.
Lakini Mungu saidia, mwaka umekuwa pia ni mfupi na umekuwa na mambo mengi, uchaguzi nini na nini hivyo, nikaona no, nikisema nisubiri kesho, kesho huwa haijai kufika.
Yeah. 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 Yeah.
Kila siku inaitwa leo.
Okay.
Kama kila siku inaitwa leo, basi kinachowezekana leo tukifanya.
Yeah.
Wakati naisikiliza Forever nilikuwa nahisi kama inahitaji ipigwe live, tupate kitu fulani cha tofauti ambacho watu wataperform live na nini hivyo.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo tuka arrange time, watu wakafanya mazoezi, tukaweza kutengeneza live music na unavyoona nikawekeza time kwa kufikiria inaweza tukafanya kitu cha pamoja kikasaidia watu wengi kwa pamoja, yani ikasaidia watu wengi kwa pamoja. Nashukuru simu ziliita nyingi sana baada ya Forever Remix. Kuna vijana mpaka sasa hivi wameshapata watu ambao wanawasimamia.
Okay. Oh yeah.
Yeah, kuna vijana ambao sasa mpaka sasa hivi wamesha participate kufanya chorus za watu wakubwa. Kuna wengine washatia verse kwenye verse kwenye ngoma za watu wakubwa, na nimepata recognition nyingi sana na zingine za watu wakubwa zaidi.
Yeah. Yeah. Okay.
Umeona? Yeah. Kwa hiyo congratulations kwa vijana wameweza kulifanikisha hilo na pia hawajaniangusha.
Yeah.
Pengine Bando ile ilikuwa ni ushauri mwanangu, pengine kwa watu ambao wako nyuma ya Bando, pengine wasikie mwanangu hii, yes, hebu tafuta wadudu fulani hivi wanyama wajaze polo almost saba, kitu kama hicho, wasanii kitu kama saba, sita, tisa, bana, kwa mtu 10 ndani ya ngoma.
Yeah, sure. 9, 9, ni wa 10 yeah. Ili wazo lilianza na mimi. Lilivyoanza na mimi, mimi huwa siwezi kufanikisha jambo langu lolote bila kukaa na uongozi wangu.
Na okay.
Maana meneja yangu, director pamoja na producer wa wimbo.
Yeah.
Kwa hiyo tulikaa chini tuka discuss kwa pamoja, tukaona okay, ni kitu kizuri. Kwa tukafanya, tukafanikisha, na kila verse ilipitiwa na kila mmoja na tukalizika nayo mpaka likaweza kufanikisha hili jambo.
Yeah. Okay. This time mwanangu tunaona project zinaenda, especially kwenye video. Video ni kupongeza by the way. Bando msanii tunasema since back in the days ngoma zake kwenye video, moja kati ya rapper ambaye anajitahidi sasa.
Nawekeza sana. Sure.
Yes. Ya bana, uwekezaji huo ambao unafanyika pengine kuna time inaibua maswali mengi sana, especially kwa watu ambao wanafuatilia muziki mzuri unaofanya na vitu kama hivyo.
Sure.
Yes, pengine Bando watu tuweke sawa. Bando ni tunasema independent artist, hana record label, ana watu wapo nyuma yake. Lipi tuondoke nalo?
Mimi na family ambayo tuna discuss kwa pamoja, tunakaa chini na kutengeneza michoro yetu ambayo tunaweza tukafika point ambayo tunajua sasa hapa tunachokihitaji ni hiki na hiki na hiki, tufanikishe jambo letu. Tunahitaji fedha, tunafanyaje kupata? Inabidi tupite hapa na hapa na hapa na hapa tufanikishe fedha ya kushoot.
Yeah.
Tukitoka hapa tutoe wimbo, inahitaji promotion, tunafanyaje? Tunafanya 1 2 3 4 5 6 7 8 9. So ni watu ambao tunajiown wenyewe na tuna malengo makubwa. Na hata sasa hivi unavyoona tunamtengeneza Bando sio mwaka jana, sio mwaka huu na mwaka kesho.
Oh, yeah.
Tunatengeneza Bando wa miaka 5 mbele, 6. Yeah.
Okay. Bando tulianza kukufahamu kupitia tunasema dakika 10. Wengi. Yes, I believe tulianza kukufahamu kupitia dakika 10 zile, yes.
Yeah.
Lakini kubwa zaidi anguko binafsi kwenye pita pita this same wasanii, imekuwa ngumu sana kupata msanii ambaye anaweza kuwa na energy ya kupita dakika hata 5 mwambie yako apite. Pengine wasanii wa sasa hivi kuna kitu gani wanakosa, especially madogo wengi sana?
I think energy, bidii pia katika hicho anachokifanya, kujifunza. Unajua kila sasa hivi kila mtu ukikutana naye anakwambia ni mkali.
Oh yeah.
Lakini hamna mkali anayekamilika bila kuwa na wakali wengine. So lazima asikilize vitu vya watu wengine, ajifunze, awe tayari kujifunza, na unavyojifunza hata kama ni mkali unazidi kuwa mkali zaidi, haupungukiwi kitu. Lakini usipojifunza utabaki na kitu hicho hicho ulicho nacho.
Okay. Okay, tuzungumzie show hizi. Muda mchache kidogo nyuma huko iliibuka bana, tunasema mwanao. Mimi najua mlikuwahi kuwa wote next level pale hapa namzungumzia Mark.
Okay, Mark Voice, yeah.
Yes, Mark Voice. Yes, najua.
Sio mwanangu Mark Voice, Mark Voice ni mdogo wangu.
Yeah.
Yaani tuseme ni mwanangu kwa sababu mshikaji wako ni mtu ambaye mnaweza mkashare vitu.
Oh yeah. Na uliwahi sema pengine yes, mambo yangeenda hivi ulitakiwa uwe wa kwanza pale kabla yake.
Pale next level, yeah, sure.
Okay. Sawa, mdogo wako.
Ni mdogo wangu kwa sababu kuna mipaka ya mimi naye kuongea.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo yani kuna mtu anakuzidi umri, so kuna vitu mnaweza mkaongea mkashare, lakini kuna vitu hamwezi.
Okay. Yeah. Yes. Kuna mipaka fulani.
Lakini mshikaji wako mnaweza mkashare kila kitu. Unajua hicho kitu, yeah.
Okay.
So Mark Voice ni mdogo kwangu, ni mdogo wangu, na muda mwingi imekuwa ni sehemu ya mimi kumshauri tena baadhi ya vitu na nini hivyo.
Yeah. Up to this time hatujui, yes bana, sasa hayo tuyaache tu, tuzungumzie ile issue baada ya yeye kuonekana kwenye zile show tunasema za chaka tu chaka, yes bana, iliibua hisia mseto, unajua issue tofauti tofauti kwenye mitandao na vitu kama hivyo, mambo bana inakuaje, lakini pia wengi wakarejelea kile kitu ambacho uliwahi semaga kwamba bana is management moja mbili tatu.
Chaka tu chaka, yeah. Yeah.
Wewe hapo kama brother, au sio, uliwahi pata nafasi ya kuzungumza na Mark? Yeah.
I think huu mwaka ni mwaka ambao pia umeenda mbio sana.
Okay.
Nimekuwa na vitu vingi sana kiasi cha kwamba kuna time hata simu zangu kunipata inakuwa kipengele sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna family issue, kuna issue za muziki, kuna issue za mitikasi ambayo naifanya nje ya muziki, unajua hicho kitu.
Yeah. Yeah.
So vitu vinakuwa vinaenda hivyo. Kwa kuna muda mtu asipokutafuta inafika point ambayo wewe pia kumtafuta inakuwa ngumu. Au kuna time unaweza ukakaa ukawa unawaza, hivi Mark Voice kesho utamcheki, lakini kesho unamkia majukumu mengine. Hatukupata muda wa kukaa pamoja, hatujapata muda wa kuzungumza mimi na Mark, lakini I think it continues well na kila mishe zake nafikiri zitaenda sawa kadhalika, kwa sababu kwanza step nyingine ni kitu kizuri, na hivi vitu tunavisikia kama fununu, so hatujui kwa upande wake, inawezekana pia bado yuko na Rayvanny.
Yeah.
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 Tuache mambo hayo. Wewe unafikiri ile issue ya show chaka tu chaka pengine imekaaje? Wengi wao wanaitazama vibaya kwamba pengine msanii umeisha, unajua mpaka wanaenda kufanya show chaka tu chaka, wengine bwana msanii like muda ule ukishapoteana ndo unaweza kwenda. Kwa upande wako ikoje?
I think watu waelewe kitu kimoja. Unajua muziki huu ambao tunaufanya unasafiri na unafika sehemu za mbali zaidi.
Oh yeah. That's real.
Na hii nchi tu ina sehemu za mbali ambazo pengine mpaka leo wanajua rais wao, yani wa nchi bado ni Magufuli, au kuna wengine wanajua rais wao mpaka sasa hivi bado ni Mwinyi.
Yeah. Okay, yeah, that's real.
Unajua hicho kitu? Yaani kuna mtu ukimwambia sasa hivi kwamba Lukamba, ukimuuliza unamjua Lukamba, namfahamu, ni nani, mpige picha Diamond. Unajua hicho kitu?
Yeah.
Yaani kwa yani kuna sehemu ziko hivyo mpaka sasa hivi. Hizo sehemu wanaishi watu na watu ni hao ambao wanapenda mziki na nini hivyo.
Okay. Yeah.
Wanatamani one day, wanaishia kutusikiliza kwenye radio, wanatamani one day wa meet na sisi direct. Unajua? Na hao watu sasa ni watu ambao pengine ndio wenye pesa kuliko hata watu ambao wako town wana spend, kwa sababu wale time yao nyingi wana invest kwenye mashamba, unajua, au kuvua au nini, unajua hicho kitu yao, yaani wako kwenye kazi muda mwingi.
Yeah. Okay. Yeah. Oh yeah. Yes. Kazi in short, yeah. Okay.
So wana wish wapate burudani na nini hivyo. Mimi ni mwasisi mmoja wapo wa show za Chaka tu Chaka, kwa sababu mimi nafanya kila mwaka. Hamna mwaka ambao mimi sijafanya.
Okay.
Yeah, kila mwaka nafanya.
Hongera, umezungumza, wengi hawasemi.
Na bahati nzuri kwamba yeah, na bahati nzuri na post mara nyingi na jaza na nini hivyo, naenda sehemu ambayo pengine ni kijijini zaidi na nini.
Okay. Yeah.
Yeah.
Okay.
Kwa mwaka jana tu nimefanya show so chini ya 20 za Chaka tu Chaka.
Chaka chaka tu chaka.
Yeah, nimetembea Njombe, Iringa, Mbeya na sehemu.
Na experience yako ikoje? Hela ipo?
Hela ipo. Sure.
Okay. Yeah.
Kwani unaona nimepauka?
Ah, bwanangu uko fresh.
Nimerudisha mpira Shinyanga.
Rapper mpoaji. Umepoa bwana.
Sijarudisha mpira Shinyanga mpaka sasa hivi niko mjini na survive, nafanya mitikasi na kila kitu kinaenda sawa.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo siwezi kuzitusi wala nini.
Okay. Yeah.
Na kingine zinatufanya tuna meet na mashabiki zetu direct.
Yeah.
Unajua kumeet na shabiki direct inamuongezea hata kama alikuwa anakupenda, unamboost kwa kupenda mara mbili.
Yeah. Kukupenda zaidi.
Yeah.
Yes. Okay. Last time mli kuna namna sijui nitumie lugha gani nzuri, tumesema like mliekwa sawa na brother. Yes, wewe always mwanangu pia nikupe pongezi, mtu fulani hivi wa ku appreciate.
Yeah, sure.
Always wa mtu unamu appreciate sana brother Shoro Bwenzi, au sio bana?
Yeah. Stamina.
Yes, always unasikiri bana, pengine kuna issue nyingine lakini still ni brother. Aha. Mara ya mwisho nakumbuka kuna namna mliekwa sawa na ilikuwa like amekublock na akakiri yeye mwenyewe kwamba bwana fresh bwana na block na yeye mwanangu, nakumbuka ukamaliza kabisa brother, kuna ngoma nakutumia until verse.
Yeah.
Pengine uhusiano wako na bro ukoje sasa hivi, au ilikuwa kuna mazingira tu kuweka sawa mambo ili pengine jamii isiwachukulie tofauti?
First of all, damu nzito kuliko maji. Cha pili, kuliko juisi.
No, yeah.
Cha pili, mimi na Big Bro naweza nikasema hakukuwa na shida kubwa kati yetu.
Yeah. No, okay.
Kama ilikuwepo shida kubwa nafikiri tusingefika tamati ya kusolve, lakini moja kwa moja tulipopigiana simu zilikuwa ni za kusolve, si kuanza kudiscuss jambo.
No, okay. Yeah.
So unaweza kuona ni kiasi gani kwamba kila mmoja anamappreciate mwenzie na kila mmoja anaona kama hakukuwa na umuhimu wa kitu ambacho kilitokea, ni mikwaruzano tu ya kawaida ambayo hutokea kwa kila binadamu.
Oh yeah. Oh yeah.
Lakini yote 9 10 tuna project na inaweza ikatoka until this year, kabla huu mwaka hujaisha nafikiri itatoka.
Okay. Yeah.
Tuna project kubwa sana, naweza nikasema ni moja ya project yangu ambayo iko ndani kubwa, kwa sababu I believe kwamba chemistry unayo ni kubwa, na pili hata mtu alifanya chorus, amefanya chorus kubwa, yani ambayo mimi naamini ikisikika kwenye masikio ya watu mara moja tu unakuwa ni wimbo hit song.
Na big bro Shoro Bwenzi. Okay. Yeah. Yeah.
So kulikuwa kuna sababu za sisi kumaliza changamoto zetu na tulikuwa kuna sababu ya kufanya project ya pamoja.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Hivi Bando, chorus zako huwa unaandikaga mwenyewe mara nyingi?
Mara nyingi. Mara nyingi na shukuru Mungu amenipa karama hiyo, na inawezekana hata nisiandike mwenyewe, lakini nikawa nimeparticipate asilimia hata 50, 60 au 70, lakini mara nyingi huwa ni mwenyewe naandaa.
Eh bana, ngoma almost zote za Bando. Eh bana, chorus imefanyika mauaji makubwa sana. Siri nini mzee? Kitu gani wewe unazingatiaga kwa chorus killers na wote unaowapataga?
Sasa huwezi
Hapa tukizungumzia since kina Dawei, kina hapa nawazungumzia nani aliyofanya Naomba Tuongee, Rocky.
Loki. Yeah.
Na okay, ngoma zako nyingi tangu kina 16, yeah, nyingi.
Nyingi ukiongelea hata zile nini,
Wewe unazingatiaga nini Bando?
cha kwanza naangaliaga wimbo unamhitaji nani.
Oh yeah.
Yani haijalishi huyo mtu inawezekana ni mkubwa zaidi, lakini kama ni mkubwa zaidi naangalia version yake, yani yeye watu gani ama inspire.
Oh yeah.
Naweza nikaona labda let's say namhitaji, let's say namhitaji labda namhitaji mtu kama
Okay.
Diamond. Lakini nikiangalia nani ambaye anaweza akanifanyia kitu kama cha Diamond, naweza kumwaza labda Dawei, Mavokali, Vanilla, wana pen, yani wana uandishi noma na nini hivyo, na nataka labda maandishi na nini, au nataka melody fulani ambazo zitaenda kuinspire mtaa na aje hivyo.
Uko vizuri,
Najua kabisa kuna watu fulani nikiwacheck watanipa kitu kama hicho. Na mimi napokuwa nimempelekea mtu project yangu, kwanza nakuwa naenda na idea ya kila kitu.
Okay.
Kwanza najua nachokitaka. Yaani mimi muziki naanza kutengenezea kichwani. Nikienda kwa producer nitamuelekeza mimi nataka kitu cha hivi na hivi na hivi na hivi.
Okay.
Akikifanya hata akiongeza kitu chake nikaona hakisound kama anavyokitaka, nitamueleza hichi hamna, toa, nataka kitu cha hivi. Hebu ni atafanya. Unajua hicho kitu. Nikitoka hapo, hata mimi verse zangu ninavyoziandika huwa sitoki kwenye malengo nilikuwa nimejiwekea kichwani. Yaani muziki wote nauchora kichwani. Let's say naimba wimbo wa maisha, ni lazima nimuelezee mtu labda huyu mtu nitamuelezea sababu kubwa inayofanya maisha yake yawe magumu ni nini. Cha kwanza, inawezekana anafanya kazi lakini kipato chake ni kidogo, ambacho hicho kipato chake anapokipata lazima nimtengezee mtu picha. Kwa pata kuna mtoto, kuna familia, kuna mama, kuna nani, kuna ndugu. Let's say huyu jamaa inawezekana anapambana yote tisa, kipato chake ni kidogo ndio, lakini analogwa pia. Unajua hicho kitu. Na watu wanamuombea mabaya. At the same time tutaandika, nitasema da, huyu jamaa bana, kila anapopiga hatua watu wananivuta shati. Nitatoka hapo nitamfikiria huyu mtu, nitamchora katika jamii, society. Jamii yake inachangia kiasi gani yeye kutofanikiwa. Nitagundua ni siasa, kwa lazima niandike mistari ya siasa kwamba labda mbunge aliyemchagua aliahidi ajira kwa vijana na kuweza kutekeleza hilo swala, anasinzia bungeni au vipi. Nitatoka katika hilo, nitaandika ambition zake. Kitu gani ambacho anawish kiwe kwenye maisha yake. Nitaelezea sasa, Mungu naomba unijalie kesho ikawe kesho njema kwangu, ikawe kesho yenye kunitengenezea 1 2 3 4 5 6 7. Umeelewa hicho kitu? Kwa hiyo nitavaa kiatu cha mtu huyo. Kwa hiyo hata chorus ninavyotengeneza nakuwa nimemplan mtu wa chorus, inatakiwa soundije, atengeneze kitu cha namna gani. Unajua hicho kitu. Kwa hiyo nitamuelezea mtu wa chorus, katika hii chorus yetu nataka tuimbe kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani tu. Kinatosha. Umeona? Kwa hiyo mimi always hivyo, na kitu ambacho hujui, watu wengi comment zao zinakuwaga, baada ya hii chorus sijui tutatengeneza wimbo gani tena. Kwa nini? Kwa sababu hawajui kama mimi ni mmoja wa watu ambao wanatengeneza chorus nzuri. Yaani mtu anaweza kukomentia tu, watu wa chorus sijui na watoaga wapi. Lakini hawezi kukusifia kwamba da, hongera mwanangu, chorus zako noma, yani muziki yako unajua kutengeneza muziki.
Noma sana.
Unajua hicho kitu, yeah.
Okay. Bando, uliwahi sema kwamba wewe Bando una dini kama toka niko correct. Yes, lakini ukamalizia zuri, ukafinalize pale, maana mambo yangekuwa mengi, ukasema kwamba unamwamini, you are a believer.
Mungu kabisa.
Hebu tuliweke clear hivyo. Issue fulani vile nilimepitia pitia baadhi ya comments, unaona watu wengi like, bana inakuaje?
Unajua, kuwa na dini si kitu kilicho duniani kwamba ni lazima kama kile kiumbe kiumbwe na dini.
No, yeah.
Lakini swala la kabila, si kila mtu ana kabila. Yaani jambo la lazima hilo kwamba yani huwezi kuamka asubuhi ukasema mimi nabadilisha kabila leo.
That's real. Okay.
Ni umezaliwa Msukuma unataka uchange labda uwe Mjaluo. Ni kitu ambacho uongo au vipi? By nature kama kitu hiko hakikuwekwa na Mwenyezi Mungu kama ni nature, it means mtu yote anaweza akajichagulia kwenye maisha. Ndio maana kuna watu wamechagua kuwa na roho mbaya, kuna watu wamechagua kuwa na roho nzuri, kuna mtu na hamna mtu ambaye ameumbwa na roho mbaya, ameumbwa na nini, yani hivyo unajua hicho kitu. Kila mtu ameamua kutokana na situation za maisha. Kuna wengine wameamua kutokana na malezi waliolelewa, kuna watu wameamua kutokana na sehemu wanazohitaji kwenda wao. Unajua hicho kitu. Kuna mtu anaamua kuwa na roho mbaya kwa sababu anatamani awe tajiri. Unajua hicho kitu. Je, kukutana na sababu hizo kwamba mtu anaamini kwamba matajiri ndio wanafanikiwa, yaani wenye roho mbaya ndio wanafanikiwa, ndio wanakuwa matajiri.
Ndio wanafanikiwa.
Unajua hicho kitu. Kwa hiyo kwenye maisha, mfano kitu kama dini ni kitu sense sana ambacho kila mtu anaweza akajichagulia mwenyewe kwa sababu ni nafsi hiyo. Unajua mimi nimefanya research yangu ndogo sana. Nilipofanya research yangu, moja ya majibu ambayo niliyapata, imani bora kuliko dini. Sasa kama imani bora kuliko dini, natakiwa nisimamie imani. Na kweli mimi naamini, naishi katika misingi hiyo ya kuamini. Mpaka muda huu unavyokaa hapa na mimi na wewe, kuna vitu nikijiuliza kama nikitaka kusema Mungu hayupo vinanizuia, kwa sababu kuna vitu nikijiuliza mpaka sasa hivi sielewi, haya alinileta mimi ni nani na atakayeniondoa ni nani?
Yeah, sure. Sure.
Ya, na tukifa tunaenda wapi? Yaani ni vitu ambavyo inabidi tujiulize. Na kuliko kuamini kwamba Mungu hayupo afu nikaenda kule nikamkuta.
Ni bora niamini yupo hata nikienda nisimkute. Ambayo ni swali ambalo halina jibu. Sasa utachagua wewe jibu lake ni yes au no, na usimshangae mtu akichagua jibu lake kuwa no kwa sababu umechagua jibu lake kuwa yes.
Yeah. Okay.
Yeah.
Uliwahi sema pia baba alikuwa mchungaji.
Kabisa.
Okay.
Yeah.
Pengine Bando, mimi kitu ambacho nawaza pia, kama baba alikuwa mchungaji, ilikuwaje isiwe rahisi Bando kuwa pengine alikuwa mchungaji wa makanisa ya ni Anglikana.
Anglikana. Yeah.
Okay. Wewe uliwahi sali Anglikana?
Nimezaliwa katika mazingira hayo. Mimi nimezaliwa na kukua katika malezi hayo ya kanisani nini hivyo.
Okay.
Baada ya umri fulani nilianza kuishi na maza, nilikuwa naolewa na mwana mwingine ambaye ni Muislamu, na nikawa nasimamia pia upande wa.
Yeah.
Kwa sababu gani nilikuwa nayumbishwa misingi?
Oh, okay.
Kwa sababu nilikuwa ni mdogo, na mdogo siku zote rules na kila kitu wanafuata kwa wazazi.
Okay. Oh, wazazi.
Unajua hicho kitu ndio nature ya Tanzania ilivyo.
Yeah. Yeah. Okay.
Lakini kwa wenzetu hata mtu kubatizwa inabidi afike umri ya yeye, yani awe na maamuzi yake, yani kwamba mimi nimeamua sasa hivi nabatizwa.
Na but wakati mtu mzima kidogo. Okay. Yeah.
Umeona hicho kitu?
Yeah.
Hasa hichi inatukosa sana sisi ambao tunakuwa katika malezi hayo. Inawezekana mimi ningezaliwa nikiwa ningekuwa na maamuzi yangu mpaka nitakapofikisha umri fulani ambao naweza nika make my decision.
Yeah.
Inawezekana labda nisingebatizwa au ndo ningechagua nibatizwe au ningechagua labda
Yeah.
ningechagua nashika imani kwa msingi upi.
Ama upande gani?
Unajua, yeah, lakini let me make it clear.
Yeah. Okay.
Dini zote ni ziko sahihi kwa matakwa ya mtu mwingine.
Okay. Yeah.
Mtu yeyote yule ana option ya kuchagua dini gani anahitaji kuitumikia na aishi katika misingi ya dini gani.
No.
Kwa sababu mimi nimepita dini zote na naona ziko sahihi zaidi, japo kuna dosari zinakuwa zinatokeza kwa watu wajinga tu fulani wachache wanaweza wakaweka dosari kwamba Uislamu si sawa.
Sawa. Yeah.
Kuna mtu atakuja atakwambia Ukristo sio sawa, unajua hicho kitu.
Kristo, yeah. Okay.
Lakini dini zote ni sawa kwa sababu ikiwa unaomba, unaamini na unafanikiwa kupitia hicho kitu ambacho umekuwa kila siku kikibelieve, it means uko sawa, kwa sababu maisha tunayoishi sisi tunaamini kuna uwepo wa Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Kama tunaamini kwenye uwepo wa Mwenyezi Mungu, njia yote ambayo tunatumia kumuomba Mwenyezi Mungu iko sawa, kwa sababu hata before hapo kuna watu walikuwa wanasali chini ya miembe, chini ya mbuyu, lakini still walikuwa wanaweza kufanikiwa.
Yeah, okay.
Labda let's say ombi lao lilikuwa kunyesha mvua na mvua zikanyesha, walikuwa ombi lao labda kupata mavuno mengi na mavuno walikuwa wanapata.
Yeah. Zilinyesha.
Ombi lao labda vifo vilikuwa vinazidi na vifo vilikuwa vinapungua.
Okay.
So imani bora kuliko dini.
Okay. Bando uliwahi sema pia kuna time ambayo kama haukuwa sawa na mzee.
Yeah.
Okay. Pengine kuna namna, pengine unafikiri kuna namna imekuathiri kwenye maisha yako leo.
Nafikiri lakini naamini mimi naweza nikautumia mtihani ambao alipewa baba yangu, majibu yake kama yamefanyiwa collection.
Oh yeah. Yeah, okay.
Yaani kama mimi nataka niyafanyie collection, maana yake naweza nikaanzia mimi kwenye mitihani ambayo atanipa Mwenyezi Mungu kupitia watoto wangu.
Okay.
Unajua?
Yeah.
So I believe sitaki kumchukia, sitaki kuweka vinyongo kwa sababu ni mwanaume mwenzangu mwisho wa siku na mimi ni wa kiume.
Yeah.
So inawezekana simuelewi sasa hivi, nitakuja kumuunderstand baadaye.
Okay. Tutakuja kumuelewa baadaye.
Au inawezekana nilipokuwa mdogo nilikuwa simuelewi, lakini sasa hivi namuelewa au vipi?
Okay.
Yeah.
Okay, yeah. Breakthrough, tukizungumzia mafanikio yale makubwa. Kwa mimi, utani correct, kwa mimi Sagodi ndo ngoma ambayo naweza kasema dubwana muda wote, yani ile ni ngoma ya muda wote, ngoma ya taifa. Kwa upande wako ngoma katika ngoma zako, ngoma yako ipi yani unasema ile bana?
Imenitengenezea mafanikio.
Yes, lakini pia wewe binafsi ni pendwa kwa upande wako.
Sijui najionaje mimi, lakini nikifikiria kabla Sagodi mimi nilikuwa na survive, nafanya show na ishi na nini. Kwa hiyo it means Sagodi paka naipata mimi na mwaka wangu wa 4 kwenye game au wa 3. Na hii miaka yote mitatu nilikuwa naendelea kufanya vizuri na watu walikuwa wananijua na nisikiliza na nini.
Ile mimi mpaka na bibi yangu anapita ile.
Lakini ndio maana nakwambiaje, hiyo ni nyimbo ambayo imenionyesha ni kiasi gani nakuwa.
Okay. Oh yeah.
Umeelewa hicho kitu?
Yeah.
Kwa sababu ukiniambia wimbo wangu ambao let's say umechange life, umenibadilishia mafanikio, umenitengenezea interest mpya kwenye maisha, utataja Chamalawana kwa sababu nimetokea street, sina kitu, nimetoka mtaani nikiwa naitwa Musa, nikaja nikaingia kwenye industry, nikapiga goma moja likanitambulisha Tanzania, nikapiga show kila sehemu na nini.
Yeah. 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 Okay.
Ile naweza nikasema ni moja ya wimbo umenibadilishia kila kitu, history na maisha na kila kitu.
Chama Lawana, okay, yes. Okay.
Unajua?
Japo I respect Sagodi, I respect Naomba Tuongee, naiheshimu nyimbo yangu kama Naomba Tuongee, Sagodi, This Time Tomorrow, Mento, ni nyimbo ambazo zote zimeniletea mafanikio mapya. Nyimbo yangu na Vanilla Sikulaumu, ni nyimbo ambayo imekuja kuniletea vitu vipya tena. Ukiangalia numbers, ukiangalia population ya mtaa na kadhalika, unajua. Sababu sisi natoa wimbo wangu mimi wa kwanza na katika kipindi ambacho watu wengi hawana smartphone.
Okay.
Hicho kitu 2019. Lakini wimbo ambao ulikuwa popular. Lakini sasa hivi ongezeko la watu kuwa na smartphone na nini, ndio maana watu wengine wanaona, kuna wengine walikuwa bado wadogo lakini sasa hivi ndio wamekuwa.
Oh,
Unajua miaka 4 mtu unajua anaongezeka, labda alikuwa na miaka 14 sasa miaka 18, ufahamu unaongezeka.
cool. Yeah.
Kwa hiyo mtu akisikiliza Sagodi sasa hivi kuna kitu kinamwijia, anaweza akawa anachukulia kwamba unajua Bando yani msanii huyu hapa mpya huyu Bando noma sana, unajua hicho kitu ya. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila blessing inakuja kwenye maisha ni lazima kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay. Ukimzungumzia mpoaji, ukimzungumzia Bando MC, unamzungumzia moja kati ya rapper ambaye kwa investigation ambayo niliwahi ifanya, nimeifanya mimi, watani correct kwenye comment pale.
Sure.
Bando ndo rapper ambaye anaongozwa kwa kufuatiliwa ama kupendwa na wadada ama wanawake, sijui niseme. Mwanangu, hivi kitu gani unafikiri pengine cha tofauti na wengine? Kwanza pengine uko pamoja na mimi au kuna namna unaweza ukaniweka sawa?
Tuko sawa. Mimi sio napendwa na wadada tu, napendwa na watu wa rika lote.
Yeah. By the way wote, lakini nazungumzia rapper wa kwanza. Unajua tukizungumzia wadada, unajua muziki rap ni muziki wetu sisi, si ndio?
Sure.
Yes, so ukizungumzia wadada ilikuwa kama sio sana, sio kwamba hawapo wanaopenda, ila nazungumzia umekuja na rap fulani hivi wadada wengi sana.
Kupenda rap inakuwa sure. Sure. Nafikiri ni kwa sababu ya aina ya mashairi ambayo nayaandika.
Okay.
Mimi siandiki mistari ya kudedicate wasanii wenzangu. Unajua kuna wasanii wengi sana wanaandika mistari kwa ajili ya kuwadedicate wasanii wenzao. Yaani mtu anakuandikia mistari kwamba mimi ni mkali, waulize wakali wako ni nani.
Okay.
Hiyo mistari hawezi kuitumia mtu ambaye yuko street huko. Hiyo mistari ataitumia msanii mwingine kumdisia msanii mwingine kwamba kuonyesha ukali.
Real issue Bando, sijai kusikia.
Mimi na rap kuliko na no, mimi siko hivyo. Mimi naandika mashairi ambayo yataenda kusaidia watu huko mtaani.
Yeah.
Yataenda ku give knowledge, yataenda kukosoa, yataenda kumfanya mtu ampe mtu mwingine.
Okay.
Let's say mtu amefungua duka hapa, mwingine mlango wa pili amefungua flame pia anauza duka hilo hilo la vitu vya kawaida vya mahitaji ya nyumbani.
Okay. Yeah.
Yule aliyopo chumba cha pili anaweza akagombana na huyu akamwekea wimbo,
Okay.
wamejaribu kuniloga wamekufa, mimi niko fresh.
Kufa mimi.
Ninachogopa ni uoga ambao hata uniogopeshi.
Okay.
Binadamu hawezi kunipa stress, maana unajua kama anapangaga Mungu naye atapangua.
Yeah. Okay.
Haya, naweza uka jirani yako amegombana nyumba ya pili, lakini ukaweka nyimbo yangu mimi kama majungu kumchamba mtu mwingine, lakini sio mimi sifanyi kitu kwa ajili ya wasanii wenzangu.
Yeah.
Ndio maana mimi msanii mwenzangu atakisimama pale mbele akasema mimi sio mkali,
Okay. Just fine.
namshangaa, yaani unaona vipi? Kwa sababu na huyo ndo namzidi mimi labda idadi ya shows, namzidi numbers, namzidi lifestyle, namzidi nini, tunashindana nini sasa?
Yeah. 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 Yeah.
Yani mimi sina sababu gani ya kukujibu.
Okay.
Kujibu chochote na kuacha, kwa sababu mwisho wa siku utajijibu mwenyewe.
Yeah.
Ukipanda basi utakutana na mimi, umekaa zako street, umekaa utasikia wanao wananiongelea. Utakaa zako maskani utasikia bidada kani play, unajua hicho kitu.
Yaani nipo tu.
Kwa hiyo yani, yeah, mimi nitakuwepo sehemu yoyote.
Nitakuwepo popote. Okay. Ikitokea Bando, yes, bado unapata nafasi umwalike msanii mmoja, yes, upate naye chakula cha jioni, ball stories hapa na pale, unajua zile.
Wa kiume wa kike?
Hapo hapo nikupe wewe yote.
Ah, okay.
Moja tu.
Yeah.
Moja tu.
Msanii mmoja.
Yes. Tunaenda na nani hapo?
I think namwalika Shorobwenzi kwa sababu yeah, kwa sababu gani?
Shoro Bwenzi. Oh yeah.
Kwa sababu ndo mtu pekee ambaye alinialika kwenye industry. Kwa kama aliweza kunialika kwenye industry, leo hii kama kipindi cha njaa tuliweza kualikana, kipindi tumeshiba inabidi tukumbukane pia.
Okay. Yes. Yeah.
Yaani hakikisha unaota moto na watu wanaotafuta nao kuni.
Okay. Yeah.
Hiyo yeah, tamwalika Shorobwenzi kwa sababu na I think inawezekana yeye anauona ukuaji wangu kuanzia nilivyoanza game mpaka hapa nilipofika.
Yeah.
Kuna muda inawezekana vingi vya kuniambia, lakini hatupati time ya kuwa pamoja. Kwa hiyo anaweza akaniambia sikia, da, kwa namna ulivyo, hata akinipa hongera kwangu ni kitu kikubwa, akinipa ushauri ni kitu kikubwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
So tafanya hivyo.
By the way, saizi kutokana na harakati fulani za muziki, pengine kama ulivyosema mpati ile time, pengine kama zamani, sio kwa ubaya, kwa namna nzuri. Kitu gani ambacho unatamani Shoro Bwenzi ajue?
Namkubali. Kitu pekee ajue tu hicho kwamba mimi namkubali na sijawahi kubadilisha msimamo wangu wa kumkubali.
Oh yeah.
Itokee tumegombana, tujagombana, kuna shida, kuna nini, I appreciate him.
Okay. Yeah.
Yaani thamani yake ni kubwa sana kwenye muziki wangu.
Oh yeah.
Oh yeah, much blessed kwake Shoro Bwenzi. Yes, I believe wataipata hii. Sawa, tuzungumzie hivi Bando, nisema fun Q. Swali fulani hivi la kimiisho hivi Bando mwanangu, ikatokea inafika stage tunasema girlfriend ama mpenzi wako, au sio? Yes, amewekwa target hivi apigwe risasi, wewe utakuwa ready kuzuia risasi upigwe au ni kuache?
Napigwa mimi.
Eh? Eh.
Bana, hapo mniache kwanza.
Eh?
Hapo mniache kwanza. Mniache kwanza hapo. Hapo siwezi kuongelea.
Maisha matamu mzee.
Inategemea tumeishi vipi mimi na yeye.
Eh.
Unajua kuna wasichana ukiwa nao kwenye maisha ni bless na ni wao.
Okay.
Yaani unajua shida sio kufa, shida ni kutangulia kufa.
Okay. Yeah.
Ukitangulia kufa na ukaacha watu wengine wakiwa wana survive na wanakutegemea wewe, wana survive na wanaendelea kuishi.
Yeah.
It's good. Ndio maana mimi moja kitu ambacho namuombaga Mwenyezi Mungu, mimi nisifariki, lakini nife katika kipindi ambacho wanangu wanaweza kufish, yani wanangu wote wanaweza kufanya kila, yani watu wote wanaotegemea nyuma yangu wao wanaweza kufanya vitu vyao, yani wao niwe nimeshatengeneza barabara zao. Yani mimi hata nikifa kesho nife nikiwa nimetimiza kusudi la Mwenyezi Mungu duniani.
Oh yeah.
Kama aliniweka natakiwa niimbe mziki alafu nije kuwa labda mchungaji, nifanikiwe hilo.
That's real.
Yani nisife na deni, unajua hicho kitu, yeah.
Yeah. Yeah.
Na kama kuna watu ambao wapo nyuma yangu ambao inatakiwa nifanikishe madaraja yao ndo niondoke. Na nitafurahi kama siku nitafariki nikiwa nimetimiza hilo swala kwenye maisha yangu.
Okay.
Unajua hicho kitu. Yaani hata kama iwe ni kesho natakuwa nifariki, sijali kwa sababu najua kila binadamu atafariki.
Yeah.
Ndio maana hata napoandika ndoto zangu za sababu ni ndoto ambayo kila mmoja ataitimiza. Unajua hicho kitu.
Oh yeah.
Yeah, so tunaishi humo.
Yeah.
Kwa mpenzi wangu itategemea sasa kama ni mtu ambaye ataweza kuziplay part zangu zote ambazo kama nikiwa sipo, it's okay. Lakini kama ni sister Adu,
Yeah. Okay. Bando ulishawahi kumwandikia mtu ngoma?
wengi.
Okay, basi ile tunasema ni ghost writer, yani kwamba wewe bana, according maybe to terms zile mnazowekeana na vitu kama hizo, kwamba bana tuna nini ila ishi hapa hapa.
Wengi sana. Yeah. Mimi kuna kitu kimoja nilijifunza kwenye maisha yangu. Binadamu wote tumeumbwa hatuna shukrani.
Okay.
Unajua hicho kitu, wote tumeumbwa hatuna shukrani.
Yeah.
Sasa inapokuja swala wote tumeumbwa hatuna shukrani, binadamu wote.
Hivi ni wote? So hata wewe.
Hata mimi nikuulize, nikupe tu nadharia ndogo ya kuamini kwamba binadamu hatuna shukrani.
Okay.
Ushawahi kuamka, let's say kwako labda umekaa hivi umeme ukakatika. Huo unafanyaje? Lazima utatoka uangalie kwa wengine.
Yeah, yes. Kama upo.
Ukikuta upo kwa wengine.
Ah, kumbe umekatika kote. Hey, unajua kuna ile
Yaani ukitoka ukakuta kwako luku ndo imeisha.
yeah.
Kuna msononeko unakuwa nao, unaanza kupiganisha upate luku na nini, lakini ukitoka ukakuta pote umekatika, kuna amani unakuwa nayo, na kumbe wote yani fresh.
Yeah. Na ukitoka upo kuna namna fulani kumbe kote.
Ndio maana tumeumbwa hivyo, hatuna shukrani.
Yeah.
Yani tunataka sisi tukiwa hatuna na wengine wawe hawana.
Okay. Okay. Yeah.
So nilipogundua hicho niliamua kitu kimoja. Niliamua kutofanya kutengeneza madaraja. Kama ni business tufanye business, kama haiwezekani haiwezekani tusifanye.
Oh yeah.
Unajua hicho kitu. Ndio maana sije kutoka mbele kasema nyimbo fulani nimeandika hii na hii na hii.
Yeah.
Shout out kwa Billnass, nafikiri ni mmoja ya msanii ambao alishasema kwamba ile puu Bando aliandika na nini hivyo. Unajua hicho kitu.
Okay, hivi kumbe ulitoa mwe.
Lakini sikuwahi kusema mimi. Yaani hujawahi kunisikia sehemu yote nimesema mimi nimeandika nyimbo ya Billnass puu, sio nimeandika nyimbo ya Billnass hii au nimeandika ya fulani hii na fulani hii ya no, siko hivyo.
Yeah, okay. Yeah.
Credit utazitoa wewe hata kama nikiwa sipo, ili mradi kinachobakia duniani kinabakia duniani, au vipi?
Okay.
Mimi kuanzia hapo niligundua kwamba hata ningemfanyia mtu kitu gani kwenye maisha, hakuna mtu ambaye angeweza ku give fuck kwamba nataka nirudishe fadhila kwa mwana. Vitu hupita, nyimbo itaiti mwaka huu lakini haitoiti mpaka mwakani au mwaka kesho kutwa au for the lifetime.
Okay. Oh yeah.
Unajua utatengeza wimbo mwingine utaiti, utasahau ule kama uliwahi kukupa hela au ulikusaidia na nini hivi.
Yeah. Okay.
Atakuja kuandikia mtu mwingine utasahau. So mimi huwa na deal na business tu. Tukae chini, tufanye biashara, tukimaliza kila mtu ashike 50 zake.
Yeah.
Hutosikia nimeongea sehemu yoyote ile.
Yeah.
Yeah, na nachomshukuru Mwenyezi Mungu na peni nzuri. Nikiandika wimbo wa mtu ni lazima uiti.
Yeah.
Na nimeandika nyimbo chache sana lakini zote zimefanya vizuri.
Hiyo exclusive moja ambayo Bando ngoma fulani ambayo umeandika. Yes, yeah. Ambayo watu wengi hawajui ila mkono wako ulihusika.
I think kutokana na makubaliano sasa hayo nilipogundua kwamba atakuwa ni na pesa, sijawahi kudili na maneno tena.
Yeah.
Kwa siwezi hata kusema nyimbo gani na nyimbo gani ambayo nimeandika.
Okay.
Yeah.
Sawa, Bando nataka iwe ni temu fresh ama so fresh, jibu moja kati ya haya. You ready?
Yes. Yes.
Kulia ukiachwa.
Sio fresh, lakini simuoni mshamba analia. Kwa nini unajua? Kwa sababu ya kitu kimoja. Kila kitu ambacho umekipita kwenye maisha sio challenge tena. Mimi nimepita place ya kulia kwa sababu ya mahusiano, nimeshapita.
Okay.
Kwa hiyo nikimwona mtu mwingine ambaye hajapita katika hiyo situation, simuoni mshamba.
Yeah.
Au mtu nikisikia amejinyonga kupitia mahusiano, kama na mimi nishawahi kufikia mpaka point hiyo ya kufikiria hicho kitu, simuoni mjinga, kwa sababu hamna mjinga aliyoko makaburini hata mmoja.
Sasa Bando, fresh so fresh.
Sio fresh, ni sio fresh kwa sasa hivi. Kwa mimi yani sio fresh.
Basi twende nalo moja, tunaenda na lipi?
Yeah, sio fresh.
So fresh. Okay, kuingia kwenye mahusiano na mtu aliyekuzidi umri.
Fresh.
Fresh.
Yeah.
Kula kwenye daladala.
Kula kwa dada. Ah! Inategemea umevaa nini.
Oh, kumbe kula kwenye daladala ina depend na kitu ambacho umevaa.
Inategemea wewe ni nani, inategemea wewe ni nani. Wewe ni nani na umevaa nini? So mwanangu unakatiza mtaani, umekatiza kwenye dada unakula mua umevaa suti, ndo nini sasa?
Kwa hiyo mwanangu ukipiga kodi fulani za kimeusho shiga.
Ah, uhakika mwanangu, kwa sababu mwisho wa siku unachokula hamna alichokununulia.
Kwa fresh so fresh.
Inategemea yani, ndio maana nimekwambia inategemea umevaa nini na wewe ni nani.
Mimi nataka tuende na moja bana. Si mimi nataka tuende na moja.
Ah, so fresh.
So fresh.
Haijakaa unyama.
Okay. Kukopa ili ulipe deni.
Kukopa ili ulipe deni. Hiyo fresh kubwa hiyo. Hiyo nimeishi sana hiyo.
Okay.
Hiyo.
Kukopa ili ulipe deni.
Ah, hiyo sheria wauni hiyo.
Okay, kupiga picha na Oh, okay.
Cha msingi uaminifu. Yeah, na hiyo inatengeneza uaminifu kwa urahisi kwa sababu kimkopa au unakuja unalipa deni unakuja kumkopa kwa mwana, ah, bwana biashara hiyo.
Hiyo fresh kabisa.
Hiyo biashara.
Kupiga picha na mtu maarufu.
Kwangu mimi sio fresh kwa sababu sina interest hiyo ya kusema nipige picha na mtu kwa sababu naipeleka wapi na inanisaidia nini?
Yeah. Okay.
Lakini ikiwa tumepiga picha wote maarufu ni sawa.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kudate na mshikaji, kudate na mtu wa tunasema aliyewahi kudate na sijui tuwekaje sana mwanao.
Demu aliwahi kudate na mshikaji wangu.
Demu la mshikaji.
Inategemea sasa alikuwa na mahusiano gani. Inawezekana alikuwa tu ni mchepuko dem fulani ambaye hata yeye mwana. Sababu mimi mwenyewe na bless wana, na bless sana wana kwa mtu.
No matter, but still alikuwa ni. Okay, fresh so fresh.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nawaambiaga washikaji kitu kimoja.
Oh yeah.
Usizichokoze hisia za mwanamke ambaye hauna malengo naye. Yaani usimwahidi vitu vingi demu ambaye hauna hata malengo naye kwamba utakuja kuishi naye au unataka mtengeze muwe kwenye mahusiano au aje. Ni mtu ambaye unatamani tu upige usepe, yani hit and run au vipi?
Okay. Yeah.
Kwa kama ni demu wa hivyo, it means hata kwa washikaji usimlilize kama huyu ni mwanamke wangu. Unajua hicho kitu?
Yeah, okay.
Lakini kuna ile kwamba huyu ndo mama yenu bana. Huyu bana ni mama mtu na nini hivyo hivyo na una malengo naye pia.
Sasa huyo huyo mama yenu.
Sawa, huyo mama yenu ndo siwezi hata itokeaje. Hiyo siwezi.
Ikatokea tu, unajua sasa hivi mapenzi sasa bwana, kama unachemsha maziwa eka nyingi sana.
Siwezi. Hiyo siwezi. Siwezi. Hiyo siwezi mwanangu. Lakini kama tu ni demu wa mwana alikuwa tu anatakiwa tu eat and learn.
Hiyo ngumu.
Ah, basi biashara iendelee.
Masuala ya kupoa uhakika.
Ah, hapo yani uhakika kabisa.
Kuongea wakati wa kula
Kuongea wakati wa kula, mimi nimelelewa katika familia ambayo haiamini katika hicho, yani haipendi katika hicho. Mzee wangu mimi anakupiga hadi kibao yani. Utaacha kula hapo hapo, sio fresh.
so fresh boy. Okay. Mwanaume kuoga maji ya moto.
Mwanaume kuoga maji inategemea je kama yuko Arusha au Mbeya. Unajua baridi ya Njombe.
Yeah, okay.
Ah, we.
Tumalize bado fresh ama so fresh mwanangu?
Mwanaume kuoga maji ya moto inategemea yuko wapi bana. Ni fresh, yani hiyo ni fresh.
Wanasema mwanaume marufuku, mwanaume unaogaje maji?
Hapana.
Mwanaume unaogaje maji ya moto?
Hapana. Hapana. Hapana.
Kwa ni fresh.
Fresh.
Okay, mwanaume kula chips yai kila siku, not mara ya mwisho.
Kula chips yai kila siku sio fresh.
Kila siku. So fresh.
Sio fresh.
Bando hiyo sio mambo yako sana.
Ah, sio mambo yangu. Sio fresh.
Kukaa ukweni, kuishi yani ukweni ya.
Kukaa ukweni. Ah, hapo situations za maisha, lakini kwa upande wangu sio fresh. Na mimi nilivyo na spirit yangu ya tofauti kabisa.
So fresh, yeah.
Kuna dharau sizipendi. Yaani kwenye maisha yangu mimi kuna dharau sizipendi. Mimi maskini, ukisikia neno maskini jeuri, so wasemaga ni msemo tu. Ni mimi hapa.
Hiyo unaishi nayo real kabisa.
Maskini jeuri ni mimi hapa.
Okay. Kama walikuwa wanamtafuta ndo Bando.
Ndio mimi hapa.
Okay.
Unyonge kwa ukweni? Ah, siwezi.
Kutuma ya kutolea.
Kutuma na kutolea. Nategemea tunamtumia nani, kama ni yule ambaye tunachuma naye fresh, kama sio tunaichuma naye ipungue hata kidogo.
Fresh ama so fresh?
Demo kuomba 10,000 mtumie 6,000.
Okay, kukagua simu ya mpenzi wako.
Yeah. Sio fresh.
We Bando.
Ukaguzi ukiufanya ni mara moja kwa mwaka au baada ya miaka 5.
Okay.
Yeah. Mwanaume hutakiwi kukagua kagua simu ya mpenzi wako. Unachokitafuta utakipata. Sasa mwanaume kwenda kupima ukimwi. Kila siku unaenda kupima ukimwi mwanaume. Basi kuna siku utakipata unachokitafuta.
Kuna siku utaambiwa upo. Okay. Hivi Bando mwanamke wa aina gani huwezi kudate naye?
Sure. Mwanamke wa aina gani?
Yeah. Huwezi kudate naye.
Mwongeaji sana. Yaani mtu Kwanza mimi nakaaga hivi. Anaweza akaniuliza kitu mimi nikamsikilizia tena aongee hata dakika 3. Ataongea, siwezi. Au dem nafika sehemu anamjua kila mtu.
Hiyo ngumu.
Siwezi. Unajua dem, let's say mnatembea eti barabarani, mwanamke anamsimama, John vipi vipi, wanasalimiana, unazidi kutembea. Unasimama mbele unamsikilizia, anafika hapo ulipo anasalimia mtu mwingine, jamani sasa siku zile.
Huyo uongo. Okay.
Mwanamke anajuanaje na kila mtu?
Hivi haitakiwi hiyo?
La, mwanamke kuna vitu kwanza hataki kuvijua. Yaani atakuwa nimuulize sasa hivi, hivi unamjua Modo? Si yule mtangazaji wa ndo nani huyo?
Inakata hiyo.
Mambo atakao muulize hata unamjua Baba Levo amjui.
Mwijaku hapana, huyo simpati.
Mwijaku amjui. Yaani atakao muulize yani.
Okay.
Sometimes akwambia hata Diamond amjui, anamjua Chris Brown. So Diamond unamuuliza unamjua Omaga?
Ndio.
Yule mpigana mieleka, anajua paka watu wa mieleka huyo Demu, huyo Demu au John Cena.
Okay. Bando, nipangie list yako wale rappers noma. Watano.
Wa generation gani sasa?
In general tano.
In general.
Watano.
Hapa noma kabisa, yani noma.
Noma wale. Yani wewe unaniambia mwanangu mimi kwenye list ya wale rappers hawa hatari sana. Noma watano.
Fidikiwa na dunia yake.
Huyo tunampa, tunaanza wapi? Tuanze namba 5 tuje hivi ama tuanze moja tuende 5?
Asiweze kuwapanga kwa namba.
Kwa okay, basi sawa tuende, eh?
Kila mtu atachagua na mpangaje.
Feed Q.
Fidikiwa na dunia yake, Nikki Mbishi na dunia yake, Pima Wengi na dunia yake.
Oh yeah. Okay. Oh yeah.
Unajua nakosa kwa sababu gani? Sasa hivi game sasa hivi ya rap haina inspiration.
No.
Unajua hicho kitu kwamba no inspiration, yani kwamba siwezi kumsikiliza fulani nikapata business ndani yake.
Okay.
Unaweza kukuta rapper ni mkali lakini sio mkali kwenye business, mahesabu ya business, kwenye kutengeneza wimbo ukawa ni biashara. Unaweza kuwa wimbo ukawa hip hop lakini ukawa biashara, kwa sababu tuna mifano marapa kibao sana wametengeneza nyimbo za hip hop ambazo ni hip hop na bado zikawa biashara.
Oh.
Playboy ni hip hop lakini ikawa ni biashara, inspiration ipo. Wimbo kama let's say Sikati Tamaa ni hip hop na bado ni biashara. Stamina, umeona, tumuongeze hapo Stamina pia.
Stamina.
Stamina anatengeza nyimbo za rap lakini still ni biashara, au vipi?
Okay.
Yeah. Kwa hiyo Stamina hapo tunamuongeza Darasa, ameweza kutengeneza wimbo game yake kuwa business.
Yeah.
Respect kwa Mwana FA.
Okay.
Yeah, Master AY pia.
Master Y.
Yeah.
Rap ina misingi wanasema, yes, lakini pia kwa wale manguli wenyewe wanasema sasa hivi kama mnaikacha wasanii wa sasa hivi. Rap sasa hivi wanasema nyie hamfuati, hampiti kwenye ile misingi ya rap.
Misingi sawa, walioanzisha misingi nao wanachimba mitaro, ndio kipengele inapoanzia.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu hii misingi ya nini na nini, watu wanaoizingatia hii misingi, walioanzisha hii misingi wakiwa kama waasisi na nini, ni watu ambao nao wanaikiuka, na ndio walianzisha, yani wao kukiuka pia.
Yeah. Okay.
Let's say watu kama Tamaduni Music ni watu ambao sisi tulikuwa tumwangalia kama inspiration.
Yeah.
Mimi inspiration yangu ya kwanza ilikuwa ni Songa. Mimi naanza kuchana. Songa ni inspiration yangu ya kwanza, Songa.
Okay.
Lakini baada ya muda namsikia Songa anafanya mwendo tu. Nataka mwendo tu.
Kona ya.
Mtu kama let's say mtu kama Zaidi, mimi kwa inspiration yangu.
Okay.
Baada ya muda namsikia Zaidi anaimba wo wo wo.
Bando tumalize la mwisho ili. Nafikiri wewe ili mtu afanikiwe nafikiri vitu gani anatakiwa azingatie ili afanikiwe?
Bidii, Mwenyezi Mungu na nidhamu basi.
Only 3.
Yaani achana navyo, yani hivyo tu, yani usidanganywe na mtu mwingine yeyote.
Can you repeat?
Uwe na bidii, Mwenyezi Mungu, nidhamu.
Hebu twende tena hapo. Yeah.
Naongeza cha mwisho kipaji. Hivi vitu ukiwa navyo mwanangu, yani ukiwa
Kipaji. Kati ya bidii na kipaji kipi kinatakiwa kimzidi mwenzie?
bidii inatakiwa iwe kubwa. Kuna watu hawana vipaji lakini wana bidii.
Imzidi. Oh yeah.
Bidii, kipaji unaweza ukajifunza.
Okay.
Unajua hicho kitu, lakini bidii huwezi kujifunza.
Yeah.
Ni passion yako mwenyewe kutoka moyoni.
Yeah. Ya mtu binafsi.
Yeah.
Okay. Bana, much bless kwako wewe ambaye ulikuwa unaendelea kututazama. Ilikuwa ni Modoo TV au sio bana, tulikuwa na Bando Govinda. Yes, mwanangu alikuwa blessed sana. Ciao.